Imebainika kuwepo kwa baadhi ya maafisa biashara katika baadhi ya halmashauri ambao wamekuwa wakitoa leseni za biashara kundi A ambazo kimsingi zinatakiwa kutolewa na BRELA kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara. Vitendo kama hivi vinaweza kuisababishia serikali upotevu wa mapato yake kwa leseni hizo kuwa zinatozwa ada ya chini kuliko ile inayotakiwa. Ni matumaini yangu kuwa baada ya mafunzo haya utekelezaji wa majukumu sasa utakuwa kwa usahihi kama sheria inavyoelekeza.
Ya maafisa biashara pia ni kushirikiana na maafisa ardhi kuangalia eneo zuri la kuwekeza lina changamoto gani, kuweza kumsaidia mwekezaji aweze kuwekeza. Lakini sasa kilichopo sasa hivi maafisa biashara wetu ni afisa biashara ambaye anaenda zake ofisini na kurudi nyumbani, amenyuka tai, amenyuka kaunda suti yake, safari suti, mwendo mdundo. Lakini kazi kuleta mabadiliko kwenye idara yake imekuwa ni ngumu. Ndio maana mtendaji mkuu hapa ameamua awape mafunzo ili mkitoka hapa muwe watu bora zaidi, mkafanye mambo makubwa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mimi natoa wito kwa wakurugenzi watoe ushirikiano kwa maafisa biashara. Hakuna biashara inayokuwa bila kuhakikisha kwamba unamwezesha afisa biashara wako akafanye kazi ili aweze kuweza kupata mapato mengi kwenye halmashauri yako. Sasa utakuta kwamba afisa biashara hata kupewa gari tu, bana gari hii hapa nenda, wanapewa wengine, afisa biashara hapewi. Lakini kumbe biashara ikikua ndio mapato ya halmashauri yanakuwa. Kwa hiyo wakurugenzi wa halmashauri za mikoa hii yote mitatu, mikoa ya Rukwa na Songwe pamoja na Mbeya, wahakikishe wanatoa ushirikiano wa dhati kwa maafisa biashara wetu ili waweze kuleta tija kwenye halmashauri zao, wawawezeshe usafiri, lakini kuwawezesha wakafanye kazi zao vizuri, kusiwe na mkwamo wa aina yoyote. Kwa kufanya hivyo watakuwa wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye kuleta mabadiliko chanya kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania na mikoa yetu hii ya Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa.
Hizi ni juhudi za serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba hii mikakati ya kisera na miongozo tunayoiandaa inatafsiriwa kwa vitendo, na watekelezaji wakubwa ni maafisa biashara walio katika ngazi za serikali za mitaa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba imekuja kuchelewa, lakini imekuja kwa wakati mwafaka na inaendelevu, yataendelea kutolewa nchi nzima. Sisi tunaweza kusema kwamba tumeliona hilo na hiyo ni changamoto, kwa sababu hata haya mafunzo tunayowapa mwisho wa siku wanategemea maamuzi kufanywa na viongozi wao. Kwa hiyo wizara tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha tunajenga uelewa wa pamoja kati yetu tunachokipanga wizarani na hawa wakurugenzi ambao kimsingi ndio wanaowasimamia maafisa biashara katika ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa nchini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.